Niwaambieni, hamnifanyi kitu. Mimi nilishahangaika simba na chui hawakunifanya kitu.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amesema watu wanaokaa vikao kwa lengo la kujadili namna ya kupanga njama dhidi yake kutokana na hatua anazochukua dhidi ya watumishi wazembe na wanaojihusisha na ubadhirifu wa mali za umma hawatamweza. Dr. Nchemba amesema vikao hivyo haviwezi kumtisha kwa kuwa amepitia changamoto nyingi toka utotoni, akieleza kuwa hata alipokuwa akichunga ndama wa baba yake na kukutana na hatari kama simba na chui hakuwahi kuogopa wala kushindwa. Waziri Mkuu ameongezea kuwa yuko tayari kuchukiwa na watumishi watakaobainika kufanya ubadhirifu, uzembe na vitendo vya rushwa, akisema kuwa hatakuwa na mzaha katika kusimamia nidhamu na uwajibikaji serikalini. Aidha, amesema hatacheka na mwizi, mzembe au mdokozi wa mali ya umma na kwamba yuko tayari kuchukiwa na wale watakaoathirika na hatua atakazochukua katika kusimamia uwajibikaji wa watumishi wa umma. Vilevile, Nchemba amesisitiza kuwa katiba na sheria ya nchi zimempa mamlaka kusimamia na kudhibiti shughuli za serikali pamoja na kuhakikisha maelekezo ya rais yanatekelezwa ipasavyo.
Na wanaokaa vikao kwamba huyu tumfanyeje, tumfanyeje, huyu tumfanyeje, tumfanyeje, niwaambieni hamnifanyi kitu. Mimi nilishahangaika kuanzia nachunga ndama wa babangu, nilishahangaika na simba na chui hawakunifanya kitu. Mtapoteza muda tu na vikao vyenu. Na majizi, wazembe, wavivu, mchukie, mtanuna mpaka mpasuke. Sitacheka na mvivu, sitacheka na mwizi, sitacheka na mdokozi, sitacheka na mzembe. Na katiba imetoa mamlaka hayo ya udhibiti, ya usimamizi wa shughuli za serikali na usimamizi wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Wasome katiba wajue. Ndio. Nimepata taarifa kule mkoa wa Tabora, ametokea muuguzi mmoja, kwanza hata kwa taaluma yao haruhusiwi yeye kufanya upasuaji wa mgonjwa. Ameenda amemchukua mgonjwa kampeleka nyumbani kwake, anamfanyia upasuaji, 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 anamfanyia kwenye kochi nyumbani kwake. Watu wasiojali maisha ya watu. Unafanya majaribio kwenye maisha ya mtu, unafanyia majaribio maisha ya mtu, maisha ya binadamu unafanyia majaribio. Mheshimiwa Rais kajenga hospitali kila kona. Tuna hospitali za wilaya, tuna hospitali za rufaa, kuna vituo vya afya siku hizi vina hadhi kama ya hospitali ya wilaya. Unaenda kumfanyia mgonjwa chumbani nyumbani kwako kwenye kochi upasuaji, upasuaji, upasuaji wa tumbo unafanyia nyumbani, ili muone watu wanaokiuka maadili ya taaluma zao. Mambo ya ajabu haya. Sasa naelekeza mamlaka zinazohusika, huyu si wa kuhamishwa, afukuzwe kazi mara moja, na akishafukuzwa apelekwe kwenye mkono wa sheria. Na wale wanaotoa vibali vyao vya kitaaluma wale wamnyang'anye hicho kibali. Kidogo kidogo tutaelewana. Haya ni mambo ya ajabu. Hospitali zipo, unamfanyaje upasuaji nyumbani? Mkuu wa mkoa wa Tabora, mkamateni, msimwachie, afukuzwe kazi, aondolewe hiyo hadhi ya tabibu waliopewa, lakini pia afikishwe kwenye mkono wa sheria. Na niliambiwa pia nikiwa Arusha, nilimsikiliza yule ndugu fundi yule, mjenzi yule aliyekuwa anajenga VETA kule Nyang'hwale. Nimetuma vyanzo vyangu. Nimetuma vyanzo vyangu, watu wanatengeneza dili la kula fedha.
Wanatafuta mafundi wao, wanatafuta makandarasi wao ili wagawane fedha. Sasa kamanda wa TAKUKURU wa mkoa wa Geita, nenda kachunguze pale Nyang'hwale niipate hiyo taarifa. Nipate taarifa ili niweze kuamulia kwa wale wanaotengeneza, wanaitanguliza fedha ya umma kule mbele ili wakachukulie kule mbele. Tutaelewana tu? Ndio.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.